Cha St Paul's kujadili sera muhimu ikiwemo jinsi teknolojia inavyoathiri imani na sayansi katika karne ya 21. Viongozi wa makanisa kutoka dini mbalimbali wameashiria kuwa kuna haja ya kuhama kutoka kwa ulimwengu wa migogoro hadi ushirikiano, huku wakieleza jukumu muhimu la kanisa katika maendeleo ya jamii. Mkutano huu ambao umeendelea kwa siku 2 sasa umelenga kuziba pengo kati ya sayansi na theolojia kwa ajili ya kutunga sera bora.
For this administration to come and make her remarks, and we have noted with concern that sometimes the scientists come up with the strategies on tackling issues or problems that affect society without involving the church.
We cannot afford to be ignorant about matters of science, and we must go a step forward to find out whether this science is real science, whether it can be backed up with evidence, but then use our faith together with the evidence we get from science to worship God, to live our lives in a way that honors God, but also to make life better for many people and for humanity.
As we know, the government make policies, but also the church will make their own policies to see where do we work with the science.
Na mtazamaji, na baada ya mafuriko kushuhudiwa katika